Mtu akikuuliza au nakuuliza wiki 2 unazizungumziaje? Yaani ukifanya tathmini ya wiki 2 afya yako ikoje au mwelekeo wako unaonaje ukilinganisha na
Hapo nyuma.
afya yako, tunazungumzia afya yako.
Najisikia vizuri, nakiingia naona hata ngozi yangu imekuwa nzuri.
Aha. Na ngozi ilikuwa mbaya,
Yaani kwa ile kama parara fulani au kama ile
kwani mafuta hakuna jamani?
yapo, lakini kuna utofauti yani hata nikiangalia mwenyewe naona ngozi kuna utofauti.
Kitu gani unajifunza kwa muda wa wiki 2? Unapata taswira ipi unapata?
Na matumaini siku nitakuja kupima nitakuwa nimepona kabisa.
Kwa hiyo siku unaweza kuwa umepona kabisa.
Kabisa.
Kitu gani kinakupa matumaini
Naona haya kama anavyosema yani najifeel ile tofauti kabla na mwanzo.
kabla ya mwanzo? Mwanzo ulikuwa unajifeel vipi?
Kama hivyo nilikuwa naona ngozi inaparara, yani hata upake mafuta vipi, paka mafuta lakini
Mafuta gani? Kuna mafuta ya bei rahisi na kuna mafuta kidogo mwenzetu
mimi natumia tu haya ya kawaida, na uzuri mimi napenda mafuta ya nazi.
ya shilingi ngapi? Ya nazi si ya bei rahisi jamani, yanang'arisha kweli. Okay.
Sijui ingawaje kuna watu hayo mafuta ya nazi wanapaka, mbona umebadilika? Umekuwa umeng'aa, naambia sijabadilisha mafuta labda.
Kwa hata kitu cha bei rahisi kinaweza kumfanya mtu akapendeza.
Exactly.
Kwa wananunua lotion hawa wana
Inategemea pia na mwili wa mtu. Kuna ngozi nyingine
ngozi nyingine mpaka ipate.
mpaka ipate hayo ya bei kubwa ya kufanyaje. Lakini pia na interest ya mtu.
Okay.
Mwingine anaweza kawa hapendi, anaweza kununua lakini hapendi.
Hapendi. Okay. Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Kwa mara ya kwanza niligundua 2019.
19.
Lakini ile yani si unajua mshtuko afu unasema this is not.
Kubali.
This is not. Nikaje kwa kweli nachanganya mtu, nimepataje? Lakini nilianza kutumia dawa 2021.
Kwa nini ulichukua muda mrefu kuanza kutumia dawa?
Yaani si ndio hiyo hiyo unasema hapana, labda sio, labda ngoja nikapime tena, nikapime tena, nikapime tena. Mpaka unasema nikapime tena. Mwisho wa siku baadaye sasa unasema this is it really. Basi wacha nitumie dawa.
Okay. Mwenza wako alipokeaje message hiyo?
Wote tulistuka.
Mlishtuka kwa pamoja, kila mtu alishtuka na mshtuko wake.
Ila namshukuru hanibagui, afu bahati nzuri au mbaya yeye yuko negative.
Yeye yuko negative.
Yeye ni negative.
Haoneshi kukerwa, haoneshi kujua labda mwenzetu ulimzunguruka.
Yaani mwanzoni kwanza mimi ndo nilipanic zaidi kuliko hata yeye. Lakini ilienda baada yeye kiukweli ndo alinitia moyo.
Yeye ndo alishusha ile pressure ile ya changamoto.
Yes, akaniambia hii ipo, wewe sio wa kwanza, inatokea, na mimi sio kwamba nitakuacha, si nitakufanyaje, wewe ni mke wangu, nishakuoa. Basi, yaani nadhani hiyo ndio ilinisaidia hata
Ilisaidia kidogo kushusha ile pressure ile ya ugonjwa wenyewe.
nikakubali, akaniambia tumia tu dawa kama wataalamu wanasema natakiwa tu anza tu kutumia dawa. Basi nikaanza kutumia dawa, akaenda ile najua kutaka kujua imekuwaje haikosekani.
Lazima, lazima.
Akaniambia naomba kwanza niache nikitulia nitakwambia. Basi nadhani kwa mwaka juzi Mwaka jana. Kwa hiyo kuongea nikamwambia yani kiukweli, kwa sababu najua sijawahi kutoka nje zaidi ya mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Huyu mtu alikuwaga boyfriend wangu kitambo tunasoma huko. Ikatokea pale ndani nikaa hatuko vizuri na mume wangu. Tulikwaruzana yani totally huyo wakati. Na hisi kipindi kile ingawaje pia na yeye nilikutana naye siku nyingi sana. Ilikuwa sijui 2000 na ngapi. Sikumbuki. Lakini kwa sababu ni yeye tu ndo nilikutana naye kando ya mume wangu. Kwa hiyo nikajua kabisa itakuwa ni yeye.
Yaani ile amani kukosekana ndo ukaenda kukutana na yule mtu.
Yaani kwa ufupi yeye pia alipata mwanamke mwingine mpaka akampa mimba.
Usitetee hoja yako, twende taratibu.
Naelezea. Yaani naelezea.
Unachotaka kuna mimi nachotaka kunoti kutoka kwako, ulitoka nje ya utaratibu,
Yes.
ulishindwa kudhibiti hisia zako, kuweza kumtambua, ukajikuta yeye ana shida. Lakini huyu muungwana ukaona nayo sema naye alitoka nje, lakini ukweli ndio unabaki kuwa ni huo.
Exactly.
Ukweli unabaki kuwa ni huo. Lakini mimi nafikiri kukiri kosa ni jambo zuri, lakini ameonyesha ungwana sana kwa sababu amekupa ushirikiano na mpaka leo mko pamoja, hakukwepi na anakutia moyo.
Sana. Sana. Mpaka leo. Na ananitia moyo. Sana tu.
Ni jambo zuri.
Sirejea, yani ndo nikaamini ile kauli kwamba usifanye maamuzi kama umekasirika sana.
Au umefurahi sana.
Au umefurahi sana.
Unaweza ukawa na maamuzi ambayo kwa kweli yakawa hayapendezi au yatakuletea hasara baadaye.
Yaani imenigharimu na imekuwa fundisho maishani kwangu kabisa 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 kabisa.
Ni kweli, lazima.
Kwa sababu mimi nilikasirika nikasema acha na mimi nirejee mtu wangu ambaye nafahamiana naye, kumbe hali ilikuwa tofauti.
Lazima. Yalikuwa tofauti. Okay. Lakini kikubwa kama nyumbani amani ipo na heshima ipo, na kukosea sio kosa, ila kurudia kosa ndo kosa zaidi.
Kweli.
Ni kumshukuru Mungu tuna maisha yanaendelea.
Kweli kabisa.
Kikubwa ni mtu anathamini na anajua wajibu wake.
Ndiyo.
Hilo ni jambo zuri kuliko
Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani iko tofauti kabisa. Nakumbuka hata pale hospitali alikuwa ananiambia, usimwamini sana, anaweza akaja akakuacha wakati wowote. Hiyo wekea pembeni si nini, lakini ni kweli.
Kwa nini wanasema hivyo? Kwa nini?
Sijui. Maana labda wao wana uzoefu mwingi sana wamepitia wamepitia pitia wamepitia hizo kesi, lakini
Kwa sababu ya kuwa na wagonjwa wengi na kesi nyingi zile. Lakini walitakiwa kutie moyo kwa sababu wao ndio madaktari na ndio wanaotoa dawa.
umeona sasa.
Walitakiwa wasikuvunje moyo. Halo. Nzuri tu, ungenipa dakika 5 ningekushukuru sana. Wangekutia moyo kwa sababu unajua mnapokwenda kwao mnabidi mpate maneno fulani ya faraja ya kushusha ile joto ili mambo mengine yaendelee. Kipimo cha kwanza ulikipiga picha?
Ndio.
Hebu tizama picha hii na tizama picha ya kwanza.
Ya kwanza ni hiyo.
Okay, alafu tizama ya leo sasa ikoje? Hii ndio ya kwanza. Na tizama cha leo. Chukua hichi kipimo kitizame afu kirudishe.
Big improvement.
Bigi?
Improvement.
Nirudishie hapa. Hizi ni wiki 2. Haya.
Sasa tunywe dawa kwa wakati ili wiki ya tatu tutoke hapa tulipo tusogee hatimaye tumalize.
Sawa.
Na wiki ya tatu ungekuja mapema, naweza nikakupa lift ya chai hata kikombe kimoja ili tusogee tumalize.